Disclaimer: all the information shared on this channel is for educational purpose only. If you require professional help, please contact professional advisor. Do your research before investing on any platform and always invest what you can afford to lose. Kama kawaida, hii disclaimer au ni tahadhari ya kuonyesha kwamba hii content au hii video imeandaliwa kwa malengo ya kutoa elimu peke yake. Umeona, na si kwa ajili ya kumshawishi mtu kuhusiana na masuala ya matumizi yake ya kipesa au kumwambia mtu kwamba hii ni ajira. Kwa hiyo kuhusiana na mambo hayo unaweza ukawasiliana na watu ambao ni professional katika fani hizo, wanaweza wakakushauri vizuri. Lakini kama unataka kujifunza kile ambacho mimi nakifanya online na kuweza kunufaika kama ninavyofanya mimi, basi karibu ujifunze kwenye hii channel, na siku zote utakapopata uamuzi, utakapopata maamuzi ya kuwekeza, basi wekeza kiasi ambacho hata kikipotea huwezi kuathirika na chochote. Okay, wapenzi wa Crypto Educator, karibuni tena katika channel mpendwa. Ni siku nyingine tena tumekutana hapa mbele yenu kwa ajili ya kuendelea na mafunzo mbalimbali ambayo tunayatoa kwenye hii channel yetu. Hapa tunajifunza vitu mbalimbali kuhusiana na masuala ya online business, kuhusiana na masuala ya jinsi gani ya kutengeneza pesa kupitia fursa mbalimbali ambazo zipo kwenye teknolojia ya blockchain au masuala ya cryptocurrency au mambo mbalimbali, mambo ya DeFi, mambo ya maboti, vitu kama hivyo huwa tunafundisha kwenye hii channel. Kwa hiyo kama wewe ni mgeni kwenye hii channel au hujasubscribe, hakikisha unabonyeza neno subscribe, kisha alama ya kengele, kisha neno all. Kwa kufanya hivyo utakuwa unapata notification ya kila video mpya ambayo tunaipost kwenye hii channel. Na tayari kama wewe ni subscriber, usahau kulike, kucomment hii video kwa wengine ili nao waweze kupata mafundisho haya. Sasa hapa mbele yenu leo tunaendelea. Leo nataka nifundishe hatua kwa hatua jinsi ya kuweza kuwekeza au kuchukua mkataba kwenye mfumo wa zamani ulikuwa unaitwa Cryptex, lakini sasa hivi wamebadilisha jina baada ya kuona watu wanatengeneza mifumo fake ya Cryptex. Kwa hiyo wakabadilisha jina, inaitwa Bytnex. Bytnex, Bytnex. Kwa hiyo hii ni ile ile Cryptex lakini imekuja kwa jina lingine inaitwa Bytnex. Sasa kama wewe ulikuwa unajiuliza namna gani ya kuweza kufungua account kwenye Cryptex, basi hii video inakuhusu. Kufungua akaunti ya Cryptex au Bytnex kwenye simu yako, unachotakiwa kufanya hapo chini ya hiyo video description kuna linki imeandikwa jisajili kupitia kwenye Bytnex kupitia linki hii. Kwa hiyo utaibofya. Ukishaibofya hiyo linki itafunguka namna hii kwenye Google Chrome yako. Kwa hiyo ikishafunguka hiyo, hapo ndio upline sponsor code ambayo ndio mimi hapa, maana referral code yangu ndio hiyo. Kwa hiyo usifute, iache hapo. Utatakiwa uweke email, kisha utaweka password yako mara ya kwanza, password yako mara ya pili, uta agree terms of use and condition. Baada ya hapo uta register. Kwa hiyo ni rahisi tu, cha msingi uwe na email ambayo ni ya Gmail ambayo iwe iko active email yako ambayo ndio hiyo hiyo email unaitumia kwenye simu. Na kuhusiana na password utaweka password, sio lazima, kwa sababu mwingine anasema anauliza, je, naweka password ile ile naitumia kwenye email yangu? Hapana, kwa sababu hapo unafungua account pia, kwa unaweza ukaweka password nyingine ukiachana na ile ambayo ulifungulia email yako. Kwa hiyo password iwe neno la siri, lakini uweze kulikumbuka kiurahisi na yani ni neno la siri lakini utaliweka ili uwe unalikumbuka, yani wewe mwenyewe ulioandika uwe unaikumbuka hiyo password. So unaweka password alafu unasahau, itakuwa shida kwako. Kwa hiyo mimi hapa nitapause kidogo kwa ajili ya kuingiza hizo detail, alafu tutaendelea na hatua nyingine. Kwa hiyo baada ya kusha kuwa umeingiza vile vitu, utabofya register. Ukishabofya register itakuleta sehemu ya kutaka log in. Kwa hiyo hapo sasa utaweza kubofya log in, uta log in, utabofya na utabofya kama wamekuletea Google nini pale kwa ajili ya kusave, utabofya save. Kwa hiyo mimi nitabofya hapo kwa ajili ya kulogin kama hivyo tayari nabofya login, naweza kulogin sasa kwenye akaunti yangu ambayo nimeifungua muda si mrefu hapo. Kwa hiyo itafunguka, tuisubirie hapo, inachukua ile nzito kidogo, muda si mrefu itafunguka. Ehe, kama mnavyoona tayari akaunti imeshafunguka. Sasa hii akaunti inachotakiwa hapa sasa ni kufanya uwekezaji, kuweka pesa kwenye hii akaunti kwa ajili ya kuchukua mikataba. Pia Ili kuepuka ile changamoto ya watu, kwa mfano wengine wakitaka kulog in wanaambiwa "You have already logged into another section", yani wanakuambia kwamba tayari umesha log in kwenye section iliyopita. Sasa ukishakuwa ume log in kama hivi kwenye akaunti yako, ili kukwepa ile tatizo la kuambia "You have already", ukasubiria muda mrefu, "You have already logged in another section", unachotakiwa kufanya ukishakuwa umesha log in sasa unataka kuondoka hapa, labda ulikuwa unaangalia details za mikataba yako au nini, umeona? Kwa unataka kuondoka, itabidi uwe unakuja hapa, uwe una log out. Log out utabofya hapo, umeona? Utabofya hiyo sign out. Ukibofya sign out, maanake tayari itakutoa nje, utakuwa ume log out. Kwa mfano kama mimi hapa nikilog out namna hii, sawa. Umeona imekuja hivi. Kwa hiyo nikilog in tena hapa, umeona naweka tu hivyo, napiga login, itafunguka muda si mrefu. Umeona, wala haisumbua, haitonisumbua kuniambia "You have already logged into another section". Ah, tusubirie hapo. Sasa hivi inafunguka. Umeona? Kwa hiyo hili ni tatizo watu wengi linawakuta. Kwa hiyo hilo tatizo solution yake ni hivyo. Ukisha log in unatakiwa ulog out kwenye huu mfumo. Kama mnavyoona hapa tayari imeshafunguka. Sasa hem, tuende tukaangalie details za mikataba kwenye huu mfumo wa Cryptex. Kwamba kwa ufupi tu Cryptex ni DeFi Hybrid Staking Protocol ambayo hapa unajiregister kwa kulipia kwa kuweka membership ya dola 100, ambayo hiyo dola 100 utaweka katika mfumo wa Bitcoin Cash au Bitcoin. Sasa tunapendekeza zaidi watu waweke katika mfumo wa Bitcoin Cash kwa sababu ni rahisi na pia ni makato madogo kuliko Bitcoin. Makato yake ni makubwa unapotoa kutoka kwenye wallet yako kuleta huku kwenye huu mfumo. Kwa hiyo makato yanakuwa makubwa. Kwa hiyo ukitumia Bitcoin Cash inakuwa ni rahisi zaidi, lakini chochote utakachoweka baadaye utakapotaka ku withdraw faida zako endapo mikataba yako imeisha, basi uta withdraw katika mfumo wa Bitcoin kwa sababu hii inafanya nani ya nini ya Bitcoin. Kwa hiyo utakapotaka ku withdraw uta withdraw kama Bitcoin, sawa eh? Kwa sababu hii inatumia staking, ni proof of staking. Umeona, proof of staking katika mfumo wa nini wa Bitcoin. Maana kuna aina, kuna proof of staking and proof of working. Kwa hiyo proof of stake katika mfumo wa nini wa Bitcoin, blockchain ya Bitcoin, sawa. Kwa hiyo utakazokuwa unazivuna huku baada ya mkataba wako kuisha ni Bitcoin, na hata kama wewe ni networker unawaunganisha watu kupitia linki yako, wao wanakupa commission kutoka kwenye ile processing fee ambayo watu wanaweka kwa ajili ya wanachama wa kufungua akaunti, na pia vile vile mfumo huu wameingia mkataba au ubia na makampuni makubwa, benki na makampuni ya bima ambayo wao sasa ndo wanakupa mtaji wa kuweza kuweka kwenye hiyo hybrid staking. Kwa kiingilio cha dola 100, maanake una uwezo wa kupewa mtaji wa dola 30,240 ambao ndo utakuja kufanyia hybrid staking. Hivyo vyote tutaweza kuviona. Sasa hapa naweza kuangalia mikataba iko aina ngapi. Kwa hiyo napiga namna hii, nikishapiga hapa napiga kwenye apply DeFi hybrid contract hapa napiga, utaweza kuona itafunguka mikataba hapo. Umeona eh? Kuna mikataba kama hivyo unavyoona, kuna mikataba hii hapa, kuna mkataba DeFi hybrid wa miezi 24, sawa, miezi 24 ambayo ni miaka 2, sawa, ambayo huu hapa utalipia dola 100 na utaweza kupata mkataba wako mmoja. Umeona eh? Baada ya miaka 2, miezi 24, maanake mkataba wako utaisha na pesa yako itaweza kutoka. Alafu kuna mkataba mwingine huu hapa wa hii hapa sasa ni DeFi Hybrid 24 package, hii special package ambayo hii badala ya kununua mkataba mmoja mmoja unaweza ukaweka dola 1,000 za Bitcoin Cash na ukaweza kupewa mikataba 15 kwa mpigo. Kama tunavyojua kiingilio cha dola 100 kinakupa mkataba mmoja, kinakupa mkataba mmoja, lakini ukiweka dola 1,000 hawa mabwana wanakupa na nyongeza ya mikataba mitano bure kabisa, kwa sababu dola 1,000 utakuwa upewe mikataba 10, lakini kwa vile umechukua mikataba mingi kwa mpigo na umechukua ya dola 1,000, kwa hiyo unapewa mikataba 15, unapewa mitano mingine ya nyongeza. Kwa hiyo huu ndo uzuri wa hii hapa Bytnex, umeona eh? Kwa hiyo huu ni mkataba wa pili. Kwa hiyo ukiweka dola 1,000 Ukiingilia kwenye membership kwa ya dola 1000 utapewa mikataba 15. Alafu hapa kuna mikataba 30 ya miezi 36 ambayo hii ni miaka 3, sawa, ambayo nayo kiingilio chake ni ile ile dola 100, umeona. Alafu pia kuna special package nadhani pia umeona, unaweza pia ukachukua ya dola 1000 ukapewa mikataba pia 15. Kwa hiyo inategemea, lakini hii ni kwa miezi mingapi? 36. Alafu kuna mkataba wa miaka 5, umeona, ambayo unaweza ukanunua mkataba mmoja kwa dola 100, lakini pia nadhani ile haina special package. Na mkataba wa mwisho ni huu hapa wa miezi 84, miezi 84 kuna mkataba wa siku moja. Kwa hiyo hapo nadhani kwa upande wa mikataba unakuwa umeshamaliza. Sasa hebu tuangalie kwenye kila mkataba unapata kiasi gani. Kwa mfano mkataba wa miezi 24 ambayo hii ndo watu wengi wanaipenda kwa sababu miaka 2 ni midogo, ingawa si midogo lakini ni midogo. Umeona, kusubiria miaka 2 hela yako inafanyiwa staking na kukuzalishia wewe faida. Mwisho wa siku mkataba wako ukiisha, basi utaweza kupata zile faida ambazo zimezalishwa. Kwa hiyo hapa tutakachofanya, tutaweza kuangalia kuna chati imeanda. Tutaweza kuangalia chati ambayo inaonyesha mkataba na kiasi utakachopata baada ya mkataba kuisha. Kama mnavyoona hapo, chati yetu ndio hii hapa. Hii ni chati ya mikataba. Umeona, kuna mikataba kama tulivyoona ya aina 4, mkataba wa miaka 2 ambayo ndio miezi 24, mkataba mmoja unanunua kwa dola 100 na mkataba ukishaisha basi utaweza kupata faida ya dola 22,000. Kwa hiyo maana yake kama umechukua package ya mikataba labda uliingia membership ya dola 1000, maana yake kila utapewa mikataba 15. Kwa hiyo utachukua jumla ya pesa utakayoivuna ya dola ya special package ile ya mikataba ya kiingilio cha dola 1000, maana utapewa mikataba 15. Kwa hiyo maana yake jumla ya pesa utakayoivuna baada ya mikataba yako kuisha utachukua dola 22,000 utazidisha mara 15. Kwa hiyo ndio itakuwa jumla ya kiasi cha pesa utakachovuna. Na mkataba wa miaka 3 mmoja ukiisha utaweza kukupa faida ya dola hiyo hapo kama unavyoona 35,000. Umeona 35,000. Na mkataba wa miaka 5, mkataba wa miaka 5 itakupa faida ya dola 171,000. Na mkataba wa miaka 7 ambayo ndio ile miezi 84 itakupa faida ya dola 1,500,000. Kwa hiyo hivi ndio viwango vya nani vya faida ambazo utazivuna baada ya mkataba wako kuisha. Na huku kwamba yani ni risk free project, kwa maana kwamba utasubiria mpaka mkataba uishe ndo uweze pesa yako itakuwa unlocked. Kwa hiyo kipindi chote hiki ambacho cha uzalishaji au cha kufanyiwa staking, ule mtaji ambao umepewa bila masharti yoyote unakuwa unazungushwa na kuwa unakupa daily return kila siku, lakini zile daily return zinakuwa locked, huwezi kuzitoa bali utaziona tu kwenye dashboard yako mpaka mkataba wako utakapoisha, na ndivyo faida yako zitaweza kurudi pale kwenye asset wallet, kwenye wallet yako kwa ajili ya kutoa kupeleka sehemu nyingine. Sasa hapa tunaenda kuonyeshana jinsi ya kuweka pesa kwenye akaunti yako ya Bytnex. Kwa hiyo hapa narudi kwenye akaunti yangu, napiga my portfolio, itaweza kufunguka na kunileta hapa. Sasa hapa ninachotakiwa kufanya ni baada ya mkataba wako kuisha, pesa yako itatoka kwenye DeFi hybrid staking itarudi hapa. Kwa hiyo ikisharudi hapo utaweza withdraw. Sasa hapa tunaenda kudeposit. Kudeposit ni rahisi tu, unapiga sehemu hii hapa, angalia hatua zake. Ukishapiga sehemu hii hapa itafunguka, utakuja hapa my wallet, itapiga namna hiyo, utapiga deposit, itafunguka namna hiyo. Sawa. Ikishafunguka unaona kuna njia mbili za kudeposit kwenye mfumo wa Cryptex au Bytnex. Njia ya kwanza kwa kutumia Bitcoin, kwa hiyo sishauri watu watumie njia hii, napendekeza njia hii ya pili ambayo ni Bitcoin Cash, ni rahisi tu na kiasi cha chini cha kuweza kuweka huku ni kuanzia dola 25, lakini ili uweze kupata mkataba lazima ifike dola 100. Kwa hiyo kama huna unaweza ukawa unaweka kidogo kidogo, umepata dola 25 unaweka 25, lakini kizuri jitahidi upate kamili dola 100 dola 100 na, kwa sababu kuna kafee kadogo. Kwa hiyo hata ukipata dola 103, 102, si 105 sio mbaya. Kwa hiyo hapa nitapiga deposit, nitapiga deposit Bitcoin Cash, itafunguka namna hiyo, nitafuta hapo. Nikishafuta nitaandika dola 100, sawa eh? Au dola 100, nataka niweke dola 100, au unaweza ukaongeza, kwa mfano niweke dola 102 au dola 103, hata ikizidi haina mbaya, sawa, kwa ajili ya fee. Kwa hiyo napiga hapa processing deposit namna hiyo, itakuja sehemu nyingine hapo. Umeona dola 103, umeona fee, conversion fee ni 1%, instant deposit current Bitcoin Cash. Umeona? Kwa hiyo baada ya hapo sasa na click nini, ready to deposit kwa ajili ya kunipa kiasi. Nikipiga namna hiyo itafunguka, itanipeleka hatua nyingine. Kwa hiyo jifunze hapa hatua, umeona? Aha, imekuja sehemu nyingine, umeona? Haya, hapa ndio sehemu muhimu sana. Imekuleta katika peji hii sasa. Hapa kwenye hii peji ndio sehemu muhimu kwamba wewe unataka kudeposit dola 103, lakini wanakwambia ingiza kiasi hiki cha nini, cha Bitcoin Cash, na hii ndio address yako uliopewa kwa ajili ya nini, kudeposit. Hii ndio address yako uliopewa kwa ajili ya kudeposit. Kwa hiyo utakachofanyika hapa ni kucopy hiyo address namna hii. Kwa hiyo kitu cha muhimu hapa ni kuhakikisha kiasi unachotakiwa kudeposit cha Bitcoin Cash ni hiki hapa, na hii ndio address yako uliopewa. Kwa hiyo utakachofanya hapa, natoka na copy namna hii, na ikandamiza. Nikishaikandamiza utaona neno copy, napiga copy. Natoka sasa hapa na minimize, umeona, na minimize hiyo page, naenda kwenye mfumo wa Binance hapa. Umeona pesa zipo kwenye Binance huku. Kwa hiyo huku sasa ndipo ninapoenda kutoa hizo dola. Umeona eh? Kutoa hizo dola. Sawa, namna hiyo. Kwa hiyo nitakachofanya hapa, hizi zipo, nitapiga hapa asset ili kuweza kuona hapa. Watu wawe makini kuona hapo. Nikipiga kwenye asset itafunguka, utaona hizo zipo kama USDT eh? Dola ziko USDT 110,000, 110. Kwa hiyo napiga USDT ziko 110. Kwa hiyo hizi natakiwa niziconvert hizo kupeleka kwenye Bitcoin Cash. Naweza nikapiga hapa convert now, sawa. Au njia nyingine ya kutaka kuconvert unaweza ukapiga hapa sehemu hii hapa iliyoandikwa trade, sawa, zote zinakupeleka. Kwa hiyo ukipiga trade hapo itafunguka, unakuja hapa juu unapiga convert. Ukipiga convert namna hiyo inafunguka. Ikishafunguka hapo, umeona itakuja namna hiyo. Kwa hiyo na convert nini? Na convert hizi USDT kuleta kwenye Bitcoin Cash. Kwa hiyo napiga hapo, unabadilisha badala ya BNB na itafuta Bitcoin Cash ambayo ni BCH. Kwa hiyo itafunguka hapo, tuone Bitcoin Cash itafunguka hii hapo, umeona, napiga namna hii inafunguka. Ikishafunguka hapa naandika kiasi nachotaka kuconvert. Inabidi niongeze kidogo, kule nituma 103, kwa hiyo nitaweka hapa 100 labda na tano za Bitcoin Cash. Umeona, ili niweze kupata kile kiasi ambacho exactly kinachotakiwa. Kwa hiyo napiga preview, nikipiga preview namna hiyo tayari, napiga hapa confirm, namna hiyo itafunguka. Kwa hiyo hapo tayari Bitcoin Cash zangu zipo. Yes. Hiyo nitaleta baadaye, sawa. Kwa hiyo hapa sasa tayari ninazo Bitcoin Cash hizo. Ninazo Bitcoin Cash, narudi kwenye wallet hapa na refresh, utaona Bitcoin Cash zangu hizo hapo. Kwa hiyo hizi ndo natakiwa nizitoe nizipeleke kule. Sasa natoa kiasi gani? Narudi tena pale kwenye ile page, ndio maana niliminimize. Kwa hiyo natoka hapa narudi kwenye ile page, narudi kwenye ile page ya nani ya Cryptex ya kudeposit hii hapa namna hii. Kwa hiyo umeona hapa natakiwa niweke Bitcoin Cash hizo hapo 2081 1024. Haya, natoka hapo narudi huko naangalia 20 81 20 81 20 81 14. Umeona zangu zilizokuwepo ziko chache, kwa hiyo inabidi niongeze, sawa, niongeze tena kuconvert hapo Ili yani kiasi hiki kiwe kingi zaidi kuliko kile cha pale. Kwa hiyo nakuja naongeza tena hapo hizi USDT 5 naziongeza tena hapo. Sawa, ili iweze kusoma kiasi kingi kidogo. Sawa, napiga preview. Nikishapiga preview na confirm hapo. Umeona ndo uzuri, ndo maana unatakiwa uwe na kiasi kingi zaidi, ili hata kama ikitokea umeweka pungufu basi unaweza kunini. Umeona hapo, hapo sasa umeona hapo itawezekana kutuma. Kwa hiyo nitakachofanya nitapiga hiyo Bitcoin Cash. Nikishapiga Bitcoin Cash napiga send. Nikipiga send napiga on-chain withdraw. Umeona, nikipiga on-chain withdraw na kumbuka nilikopi ile address na long press pale juu kukandamiza kwa ajili ya kupaste ile address hiyo hapo. Sawa, Bitcoin Cash imekuja automatic. Hapa sasa kiasi, umeona hapa wananiambia watakata fee. Fee yake hapa, umeona fee itakayokatwa ni hapo. Umeona ni 0.002 BCH. Umeona hii 0.00 BCH. Kwa hiyo sasa nitakachofanya, narudi huku kwenye peji yangu hii, nachukua hiki kiasi na kikopi, na copy iko kiasi cha Bitcoin Cash namna hiyo. Nikisha copy natoka naenda kukipaste kwenye calculator ili niweze kuongeza na ile fee pale. Calculator iko wapi? Hii hapa, sawa. Nakuja na paste pale, nakandamiza namna hiyo na paste, alafu iko kiasi inatakiwa nijumlishe kile kiasi natakiwa nijumlishe na ile fee ambayo nimeambiwa hapa kwenye Binance, sawa, ambayo ni hii hapa, fee hii hapa. Kwa hiyo lazima uijumlishie ili uweze kutuma. Kwa hiyo natakiwa niweke 0.00 ziko ngapi baada ya decimal point 03 hiyo. Kwa hiyo narudi hapa najumlisha 0.03 halafu 2. Umeona? Kwa hiyo hiki ndicho kiasi kinachotakiwa nikakijaze pale kwenye withdraw amount, sawa? Umeiona iko kiasi na kikandamiza na copy. Natoka hapa narudi kwenye nini? Kwenye Binance na paste pale iko. Umeona? Kwa hiyo nikipaste iko, kitakachoenda ndo kile kile. Umeona hapo ananiambia ukituma kiasi hicho hapo. Umeona? Na mimi hapo unaona kwenye wallet yangu ninazo nyingi zaidi kuliko ninachotakiwa kutuma. Umeona hizi hapa ni kubwa. Hii ni kubwa zaidi kuliko hiko ninachotaka kutuma. Na mimi natakiwa nitume kiasi hichi exactly kama kilivyo. Na unaona hapo wananionyesha kwamba unataka kutuma kiasi hicho, basi lazima nitume hizo hapo juu. Kwa hiyo hizi ndizo ninazotakiwa kuzituma. Ninazotakiwa kuzituma ni zile ambazo nimezichukua kwenye nini? Kwenye calculator hapa baada ya kujumlisha na ile fee. Kwa hiyo hii ndio natakiwa nifanyaje? Nitume. Sawa eh? Kwa hiyo natoka sasa hapa narudi na nahakikisha kiasi ninachotakiwa kutuma ndo hicho hicho. Ni kweli kama walivyoniambia hapo. Umeona hiki ndo kinachotakiwa 20 81 10 24. Haya, narudi kule kwenye page yangu ya Cryptex kuangalia, je, ndo hiyo 20 81 10 24. Umeona? Na huko nako 20 81 10 4. Kwa hiyo vile vile, kwa hiyo napiga withdraw. Baada hapo na confirm. Safi kabisa. Umeona hapa naingiza sasa authenticator code, alafu nakuja email. Hii hatua hii nadhani inafahamika, ni maarufu. Umeona? Kwa hiyo unakuja kuchukua authenticator code kwenye Binance hapa nakopa, utaona giza, napiga namna hiyo. Sawa, nakuja kwenye email, watatuma kodi kwenye email, na nakuja hapo napiga namna hiyo, itafunguka. Umeona? Withdraw, napiga hapo, nakuja na copy code hiyo hapo, nakandamiza namna hiyo, natoka hapo nakuja huku na paste, tayari hapo inatoka.
Kwa hiyo hapo sasa tunasubiria iweze kuwa iandike nini, completed hapo. Ikishakuwa completed, basi itakuwa tayari imeshaingia pale, na hapo wanaandika kwamba inachukua masaa mangapi. Sasa hivi saa 3 mpaka nakuwa tunasubiria hapo ikamilike.